Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza swala la kuvunja sheria hapa halipo kwa sababu tayari hawa wananchi wameshashinda kesi mahakamani na mahakama ikawapa ushindi na ikaamuru mifugo yao warejeshewe. Sasa swali la kwanza, Waziri wa Maliasili na Utalii wakati anahitimisha bajeti yake alisema mifugo hawa watarudishwa mara moja. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokutana na kikao cha wafugaji wote nchini aliagiza mifugo hawa warejeshwe. Lakini sasa hivi Waziri
Uliza swali Mheshimiwa Mpina. Uliza swali, uliza swali. Umeshatoa maelezo marefu sana.
La kwanza hilo Kwamba waziri anasema kwamba mpaka sasa hivi hajapata orodha ya wananchi ambao mifugo wanadai, lakini waziri wa mifugo ametembea.
Swali.
Maswali la kwanza, mifugo hawa.
Uliza swali.
Si ndio nauliza sasa Spika?
Unaanza na maelezo ambayo umeshaeleza kwa kirefu, tuelewane vizuri. Uliza swali.
Swali ninaloliuliza hapa, orodha ipo wizarani na waziri anayo orodha, kwa nini anakwepa hapa kuwalipa hao wafugaji wanyonge ambao wameshashinda kesi mahakamani na kutudanganya hapa kwamba hiyo orodha hana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa swali hilo.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye swali la msingi ni kwamba mpaka sasa hatujapata orodha ya wafugaji ambao wanalalamika hawajarejeshewa mifugo yao, na kama ambavyo nimeeleza kwamba kesi inapopelekwa mahakamani sisi tunapeleka vielelezo tu, lakini kesi inabaki kuwa ni chini ya hakimu DPPP na sisi tunakuwa kama mashahidi kwamba tumekamata mifugo hii. Baada ya hapo hakimu ndo anayetoa hukumu. Aidha hukumu inakuwa ni kurejeshewa hao mifugo kwa faini au mifugo kutaifishwa. Nimesema endapo kama kuna mfugaji ambaye ana kesi ambayo inatudai sisi Wizara ya Maliasili na Utalii, basi waje wizarani, tutakaa pamoja tuichambue hiyo kesi na tutaweza kutekeleza kama serikali.